Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Baada ya Rais wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kufanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Miongoni mwa sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita Dr. Stergomena Tax, ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania. Wengi wangependa kumfahamu Dr. Stergomena Tax ni nani? Ningependa kukujuza kwamba Dr. Stergomena ambaye alizaliwa mwaka 1960 ni mwanamke mwenye heshima kubwa kwenye uga wa kidiplomasia, ambapo mabadiliko ya baraza la mawaziri yanatoa taswira gani kwa siasa za Tanzania. Mpaka mwezi uliopita, Dr. Stergomena alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Kusini SADC, nafasi aliyoianza kuishikilia tangu mwaka 2013. Kwa mujibu wa wasifu wa Dr. Stergomena, kabla ya kuitumikia SADC kwa miaka 4 alikuwa mtendaji mkuu, alikuwa mtumishi wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2008 na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki ulikuwa kupanda cheo, kwani kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji. Stergomena ambaye pia ni mama wa watoto wawili, aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango mwaka 2006 akitoka kuwa ofisa mtendaji mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ubora BRU katika mpango wa uimarishaji kwa maendeleo ya biashara Tanzania BEST nchini ya ofisi ya Rais Mipango na Ubinafsishaji. Aliwahi pia kufanya kazi katika taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii ESRF kama mratibu na mshauri kuanzia Mei 1991 mpaka Aprili 2002. Alikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha akiwa mhusika mkuu wa usimamizi wa misaada na uratibu AMC. Akiwa Wizara ya Fedha, Dr. Stergomena alikuwa afisa wa usimamizi wa fedha kabla ya mwaka 1993 alipokuwa ofisa mkuu wa dawati la Benki ya Dunia mwaka 1995. Alikuwa msimamizi mkuu wa dawati la Shirika la Maendeleo na Umoja wa Mataifa UNDP. Elimu yake, Dr. Stergomena Tax ni muhitimu wa shahada ya uzamivu PhD aliyetunukiwa na Chuo Kikuu cha Tsukuba, Japan, akiwa amebobea katika maendeleo ya kimataifa. Awali Stergomena alisoma shahada ya uzamili ya falsafa ya maendeleo ya kimataifa Chuo Kikuu cha Tsukuba kuanzia Aprili 1995 mpaka Machi 1997. Shahada ya kwanza aliipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia Julai mwaka 1987 hadi Machi 1991. Januari mwaka 1984, Dr. Stergomena alijiunga na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Dodoma akichukua diploma ya uongozi wa biashara ya kimataifa. Amehusika pia kwenye utengenezaji wa mipango hai ya maendeleo Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Katika wasifu wake, Stergomena anajipambanua kuwa na ubobezi pia kwenye uongozi, usimamizi na ufadhili wa misaada, vilevile diplomasia na majadiliano DC. Dr. Stergomena anaweza kuzungumza lugha tatu kwa umahiri: Kiswahili, Kiingereza na Kijapan. Katika mzunguko wake wa masomo amepokea mafunzo mbalimbali na nchi tofauti. Uteuzi wake tunaweza tukasema ni uteuzi wa kihistoria, ambapo Wizara ya Ulinzi haikuwahi kushikwa na mwanamke tangu uhuru kutoka kwa mkoloni. Hivi karibuni Dr. Stergomena Tax aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania. Uteuzi umekuja baada ya kumaliza muda wake akiwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, hivyo kuzua tetesi kuwa angekuwepo kwenye mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri.
Malengo yoyote ya kisiasa au kiutawala juu ya teuzi hizi yatafichuka katika utendaji wa kazi kwa walioteuliwa, ambapo namna Rais Samia anavyozichanga karata zake katika baraza la mawaziri baada ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Natumai utakuwa umeweza kumfahamu mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya waziri wa ulinzi nchini Tanzania.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi zake zile kuwa mmoja wa wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tumeanza na shughuli hiyo, na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umemaliza kuifanya katika ya kuwa katibu mkuu wa SADC. Umetujengea heshima kubwa na tuna
Mimi naitwa Official Mariam na hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe, kucomment kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.